Wameamua kujitolea, wameamua kujitoa kushika silaha kwa ajili ya kulinda nchi yao, lakini Umoja wa Mataifa unaiambia serikali ya Kongo kuwa wawanyang'anye silaha wa vijana kwa sababu hawa vijana sio wanajeshi.
Mm.
Kauli kama hiyo unaweza ukaitafsiri vipi wewe? Yaani maana kabla hujaitafsiri, nakumbuka wakati vita vinaanza pale Ukraine, Zelensky aliwaambia washike silaha hata ambao sio wanajeshi, na mpaka vibibi tulivyoona vimeshika silaha.
Mm.
Hawa watu wa magharibi huku wakasema kuwa wale ni mashujaa, lakini hawa vijana huku Kongo wanaoshika silaha kulinda ardhi yao dhidi ya wahuni wanasema hawa serikali ya Kongo iwanyang'anye bunduki. Wewe unaliongeleaje hili swala bwana?
Mwalimu wa neno la Mungu, unajuaga vita huwa havinaga mwenyewe,
Sawa.
na vita huwa havina mwenyewe, na hakuna mtu mwenye hati miliki, mwenye hati miliki ya moja kwa moja kwamba wewe ndio utakayepigana vita na huyu hafai kupigana vita, hakunaga.
Mm. Mm.
Na ndio maana ukirejea nyuma kwa wale wababe wa kivita, watabe wa kivita, watata wale wa kivita, wale wabishi kabisa duniani wale, namzungumzia wakina Adolf Alois Hitler, ukirudi nyuma kidogo wakina Benito Mussolini, wakina Hirohito Sugiyama, Hideki Tojo upande wa Japani, na maeneo mengi wakina Kim Jong Il kutoka Korea Kaskazini, nenda mpaka Urusi enza kina Peter the Great, rudi zamani kabisa enza Roman Empire, rudi hata kwa Wayahudi wenyewe vita vinaga mtu kwamba inapokuja swala la taifa kama taifa, mnapo taifa linapokuja katika matatizo kama taifa, vita havinaga huyu wa kupigana, huyu sio wa kupigana, havinaga.
Mm.
Havinaga. Mwaka 1944 kipindi ambapo Ujerumani iko vitani na mataifa 32, sababu Umoja wa Ulaya sio mara ya kwanza. Unaona leo hiyo wanamchangia Vladimir Putin mataifa karibia 50 na wanaojiweza, wasiojiweza, mpaka wauni wengine wapambe wameamua na wenyewe kuwasapoti Umoja wa Ulaya dhidi ya Vladimir Putin. Ni tangu zamani pia hivyo hivyo Adolf Hitler mwenyewe alipokuja kuonyesha ulimwengu ukweli ni huu, wahuni ni hawa, matapeli ni hawa, hawa ndo wanyonyaji hawa hawa. Mataifa zaidi ya 27 walimchangia Adolf Alois Hitler. Lakini mwaka 1944 baada ya sasa Ujerumani kuzidiwa nguvu, mambo yamekuwa ni magumu, mpekeche mpeke anapigwa huko anapigwa kule kama ngoma. Ikabidi sasa aliyekuwa Minister of Propaganda wa kipindi hicho Joseph Goebbels, ikabidi sasa atumie kitu kinaitwa total war. Total war ni kwamba kila mwenye nguvu basi afanyaje? Aokote panga, mwenye kuokota shoka, mwenye kuokota nini, kila mwenye nguvu asimame, kila Mjerumani, kila mtu ambaye yeye anajua yeye ni Mjerumani asimame dhidi ya wageni, dhidi ya wahuni, dhidi. Kwa vita Mwakilembe inapofika sehemu sasa mmeshindwa, inabidi kila mtu aingie vitani. Inaga swala kwamba eti huu. Alafu Mwakilembe kingine,
Eh.
hiyo Kongo hiyo, kwa nini imefika hatua mpaka vijana wameingia mzigoni?
Aha.
Wanajiita wazalendo wa Kongo.
Mm.
Marafiki zangu sana, wazalendo wa Kongo. Wazalendo wa Kongo ni vijana ambao wamechoka.
Aha.
Vijana ambao mama zao wamekufa, baba zao wamekufa, ndugu zao wamekufa, yaani vijiji vyao vimechukuliwa, vimetekwa. Wamekuwa wakimbizi. Wale wakimbizi wa kule Masasi, wakimbizi wa kule Goma, wakimbizi wa kule Kivu, wakimbizi wa huko Wasake, wakimbizi wale ambao wamekimbia miji yao ya kuzaliwa, wamekimbilia sehemu, wale ndio wana uchungu, wanataka warudi nyumbani kwao.
Mhm.
Kwa mfano leo hii utoe Wanyakyusa, utoe wale Wasukuma wafukuze kule, waje huku. Sasa Wasukuma waamue kwamba sasa serikali yenyewe imeshindwa, hata na sisi tuingie mzigoni. Kwa ni vijana wazalendo ambao wameamua kujitoa maisha yao kwa ajili ya kupigania ardhi yao. Mwakilembe, mwanajeshi peke yake, nchi inapofika sehemu ambayo imeshindikana, mwanajeshi peke yake hawezi kusimama. Inafika sehemu mpaka watu wa kawaida, wapo watu wengi tuko uraiani huko, wana nguvu, wana uwezo, wana hamasa, wana uchungu.
Kwa hiyo sasa kauli ya Umoja wa Mataifa wewe unaichukuliaje sasa?
Ni kauli ya kipuuzi.
Ah.
Ni kauli ya kipuuzi, ni kauli ya kinafiki, kwa sababu nani, yaani kwa mfano Afrika nilizungumza siku moja pale kwamba problems of Africa must be solved by Africa themselves. We must learn how to solve our problems in our own without depending any kind of support from other countries. Lazima tuwe na uwezo huo.
Mhm.
Lazima tuwe na uwezo huo. Ikifika sasa hivi imeshindikana kwamba kila Mwafrika asimame. Kila Mwafrika awe mlinzi wa mwenzake, awe mlinzi wa mipaka yake. Kila Mwafrika asimame.
Sasa wale Umoja wa Mataifa UN wamekaa pale miaka mingapi pale UN?
Mingi zaidi ya 20.
Miaka 25 wamekaa pale UN. Miaka 25. Na UN hawa ndio walikuwa wanamlinda Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu Za Banga. Mobutu amelindwa na UN miaka 33.
Mhm.
Wanaiba mali. UN hawa eti wanasema wanalinda amani. Amani gani? Kongo ni kama tu Mashariki ya Kati.
Mm.
Kongo ni kama Syria tu. Unachoona kinachoendelea Mashariki ya Kati ndicho kinachoendelea Kongo. Watu karibia milioni 3 mpaka milioni 4 Kongo wamekimbia makazi yao. Juzi tu hapa katika mji wa Asake, kilomita kadhaa hapo kutoka mji wa Goma, wamekimbia watu karibia 200,000 wamekimbia makazi yao.
Mm.
Si kama tu Mashariki ya Kati.
Ndio.
Umeona, wamewafukuza watu wamekimbia. Sasa unataka nani aipiganie Kongo? Maana mwisho wa siku baada ya UN walivyofeli wakaja MONUSCO.
Mhm.
Wanalinda amani. Wanalinda amani, wale ni wezi. Ndio mambo ya leo nilikuwa nazungumza juzi kwamba mtu anaenda Kongo, anakaa miezi miwili, anakirudi anapewa milioni 60, milioni 70, milioni 100, eti ametoka Kongo kulinda amani. Watu wa Kongo wanauawa.
Eh.
Kwa hiyo wewe unatajirika kwa unafiki kwamba tupo Kongo tunalinda amani. Ni mipango ile ile ya ovyo. Wamezungumza juzi kwenye kikao cha umoja jana.
Mm.
Walikuwa huko, walikuwa wanazindua nani huko?
Eh, eh.
Walikuwa wanazindua nini ile?
Eh, sawa huko huko.
Huko walikuwa wanazindua mambo yao huko. Jana Umoja wa Afrika wamesema hivi, ifike hatua tuache maneno maneno, tuache hotuba hotuba. Wamezungumza wao wenyewe, tupunguze maneno na hotuba hotuba za kijinga. Ifike tuchukue hatua kabisa zinazohitajika.
Mm.
Waache vijana wa Kongo wapambane. Sasa eti hao sio wanajeshi, hao sio, hao ni raia tu. Kwa sababu nani M23 wakifa utasikia Kongo inaua watu, Kongo inaua raia. Yani M23 wamekuwa ni watu.
Eh.
Ikifika tu hatua M23 wamebanwa, wamedhibitiwa vizuri, utasikia sasa Kongo inaua watu, inaua raia Kongo sasa.
Mm.
Yaani ikifika M23 wamepigwa pini, wanataka waondolewe, ndio utakuta Umoja wa Kimataifa unasimama, oh acheni na nini. Wale ni vijana waliojitolea ambao wameona wazi kabisa walisaidie jeshi lao la taifa, ni vijana wazalendo, na wamesema hivi wakiwa front wanaongea Kiswahili tupu. Hakuna mtu kuongea Kiruga pale wala Kindengereko tunapokuwa kwenye front line. Tunapokuwa kwenye uwanja wa vita hakuna mtu kuongea Kiruga, sababu katika hao vijana ambao ni wazalendo wako ambao pia ni Watusi humo, wakasema hapana. Ukiongea Kiruga hapa,
Aha.
kwenye front line, walikaa kikao kabisa, sema jamani, tunaenda front kupambana na M23. Kati yetu ikionekana mnaongea Kiruga hapa, tunaanza na nyinyi mnakula chuma.
Ah.
Wameshakula chuma tu kutosha tu.
Eh, eh.
Unaongea ukiongea tu Kiruga vitani, wewe ni msaliti.
Eh.
Lugha ya vitani kwa Afrika Mashariki ni Kiswahili, ndio lugha ya vitani.
Mhm.
Lugha ya vitani Afrika Mashariki, lugha ya kufundishia wanajeshi Afrika Mashariki ni lugha ya Kiswahili. Kiswahili ndio lugha inayotumika kwenye majeshi ya Afrika Mashariki na Kati, ni Kiswahili.
Mm. Mm.
Ni Kiswahili. Labda pengine kwengine, lakini kuanzia Uganda, Rwanda, Burundi, Tanzania, sijui nenda mpaka Kongo wenyewe, lugha inayotumika ni Kiswahili.
Mm.
So ndio lugha ambayo inayoeleweka na inayosikika na watu wengi zaidi. Kwa hiyo Mwakilembe, Umoja wa Mataifa umefeli, na sio tu kufeli. Umoja wa Mataifa wale ni walinzi, ukisikia tunaenda kulinda amani, hawalindi amani, wanalinda makampuni ya wakubwa zao,
Ndio.
walinda migodi ya wakubwa zao, sababu hawajali Wakongomani wanavyokufa, hawajali. Kwa hiyo vijana wazalendo, na mpaka sasa hivi hata hao SADC, MONUSCO walifeli.
Aha.
MONUSCO pia ni moja waliambiwa pia waondoke MONUSCO ndani ya Kongo.
Eh, nakumbuka.
MONUSCO pia ondokeni. Ondokeni Kongo hapa. Sababu Kongo inaangamia, tunasema miaka na miaka tunalinda amani. Mnalinda amani ya nani? Amani ipi hiyo mnaolinda hapo Kongo?
Mhm.
Watu wanakufa kila siku. Vichakani unaambiwa Mwakilembe kuna watu wanakufa, wanaozea huko huko, hamna kuzika huko huko. Shakati mtu alishakufa wiki 3 nyuma alishakufa.
Eh.
Umeona? Nakumbuka M23 hawana huruma. Watakapomkuta Mkongo yoyote yule, Mkongo yoyote atakapomkuta Mkongo yoyote yule wanamfagia.
Mm.
Yaani wakiingia sehemu M23 wanaanza wakafagia kijiji kizima.
Ah, ah.
Mpaka watoto, yani wanamua baba, wanamua mama, mpaka kichanga pia wanakiua.
Ah.
Hao ndio M23 unavyowasikia. Yaani ni watu ambao hawaachi mtu nyuma. Wakivamia sehemu kupata upenyo, wakaingia sehemu 100, 150.
Malengo ni nini?
Eh?
Hivyo kuua kila mtu yani.
Sio ndivyo walivyoambiwa na bosi wao? Chuki iliyojengeka kwa muda mrefu, chuki iliyojengeka ndani yao,
Kweli.
chuki iliyojengeka, yaani wamelishwa sumu za kijinga. Sababu wanaopigana hawa wanaotumwa huko vitani ni watoto maskini ambao hawajui, hawana uelewa wowote, hawana akili yoyote. Nendeni mkafie huko mbele. Wanatumwa moja mbili tatu. Wao lengo la Kongo isitawalike, Kongo Makelembe isitawalike, ili Kongo endelee kuwa na vurugu hivyo hivyo, watu waendelee kuchota mali na kuiba mali kama shamba la bibi, yani kama nyumbani kwao.
Ndio.
Na pia yule mzee ana tamaa, ati anataka ajenge eti empire ya Afrika Mashariki. Ujenge empire ya Afrika Mashariki, unamjengea empire nani? Yule mzee ana tamaa mbaya sana. Tamaa mbaya sana. Na siku akiondoka madarakani, yule mzee pale, Rwanda inaanza pale ilipoishia 94. Ndio itaanzia hapo 94. Kwa sababu kwa vyovyote vile Mwakilembe ya nini sasa? Nani yuko nyuma ya M23? Nani yuko nyuma ya M23? Ni nani Mwakilembe? Nani huyo anayefadhili M23? Ni nani huyo? Kwa hiyo Felix alimwambia Kagame, wewe ni kama Adolf Hitler tu. Wewe ndiye Adolf Hitler. Umeona? Haya, leo hii umesikia Marekani wamemwambia Kagame acha. Wamemwambia kabisa acha. Ameambiwa Kagame acha kufadhili M23. Sio mimi Mpoki Buya au Mwakilembe. Ni wameongea wakubwa wenyewe huko. Wamesema Kagame acha kufadhili M23. Acha mara moja. Unasababisha watu wanakufa, mamilioni mamilioni wanakosa chakula, wanakimbia makazi yao, unairudisha Kongo nyuma inakuwa maskini. Wamemwambia acha Kagame kufadhili M23. Ndivyo alivyoambiwa. Akasema oh, mimi nalinda watu wangu. Yale maeneo kule wanaita Wanyabulenge wale, sababu ndani ya Kongo na Watusi wa kutosha Kongo, ndio watu wanaowalinda hao. Wapo mpaka Kongo. Na pia shukrani hakuna. Watusi wengi Kongo wameajiriwa jeshini. Wameajiriwa kwenye sekta ya polisi. Wameajiriwa kwenye sekta ya ulinzi. Kuna Watusi paka kwenye usalama wa taifa wa Kongo wako wa kutosha. Wengine ni mawaziri ndani ya Kongo. Wengine ni magavana ndani ya Kongo. Wengine ni wabunge ndani ya Kongo. Wengine ni Watusi, wengine ni wafanyabiashara wakubwa na matajiri ndani ya Kongo. Lakini bado Watusi, kwa nini shukrani hawana? Kwa sababu wapo Kongo Watusi wengi sana. Wengi sana. Wengi mno Watusi Kongo. Asema mimi nalinda watu wangu. Watu wako hapo nalinda. Afrika Mashariki tunahitaji amani. Nataka amani, tuishi kwa amani Afrika Mashariki. Mbali na tofauti zetu, tuishi kwa amani kama Waafrika. Sasa yuko mmoja wetu yeye anafadhili makundi mengine yakawa watu wengine kule. Maana yake ni nini? Nasikia walienda pale, walienda Mozambiki hapo, hamna kazi waliofanya. Walichemka.
Hapo kwa M23 eh?
Hamna hawa wanajeshi wa ndugu yako hapa, si walienda Mozambiki walichemka. Walichemka. Sifa za kijinga. So wewe huku umeweka kundi alafu unapana makundi. Yaani wewe huku umefadhili makundi kwenye nchi ya mwenzako, alafu unapeleka jeshi lako likapambana na makundi mengine kwenye nchi nyingine. Si unafiki mkubwa huo? Kwa hiyo Umoja wa Mataifa unataka hawa wazalendo wetu waweke silaha zao chini, kisa ni raia. Acha watu wapiganie nchi yao. Acha watu wasimame wenyewe, wajimalize wenyewe. Kusio na mkono wa mtu, acha waende wajimalize wenyewe, wajionee wenyewe, waache wenyewe. Ndio maana ya uzalendo. Umoja wa Mataifa unaongelea huko Marekani, unaongelea ofisini huko Marekani, unakemea kemea tu kwa Makelembe. Hiyo ndio Afrika yetu. Afrika ambayo imesimamia ukuta, viongozi wetu wamejisahau sana. Sisi kwa sisi tunamalizana wenyewe kwa wenyewe. Angalia Sudani. Wanasema Sudani ni mmoja ya mgogoro ambao Umoja wa Mataifa umewasusia. Hakuna anasema kuna majanga, kuna majanga Sudani, kuna majanga. Lakini dunia imekaa kimya sababu gani? Si mmeamua kuwa wapuuzi, malizaneni sasa. Mbona sasa mnaambiwa mmeamua kuwa wapuuzi, malizaneni. Sio kila mgogoro, vinchi kama Sudani wanatakiwa tu wakae kimya.
Ndio.
Wapendane nchi kama Sudani, lakini wanamalizana. Tunafahamu siri ambayo iko pale Sudani. Tunafahamu siri ambayo iko Sudani. Mwakilembe, tutazungumza wakati mwingine ndugu yangu.
Mimi nakushukuru bwana.
Asante sana ndugu yangu. Yaani nimeongea mpaka, lakini ngoja tuendelee baadaye.
Haya.
Haya.